Baba.
Naona namna hii.
Ndio baba.
Ndio nini?
Mimi ni mwimbaji.
Kelele Masai. Ninaona.
Ndio baba.
Nilipofika hapa, shida sio hii. Moyo wako unampenda kumtumikia Mungu kwenye eneo la kwaya.
Ndio baba.
Ila kuna jaribu ulikutana nalo katika eneo la kumtumikia Mungu.
Ni kweli.
Jaribu ulikutana nalo katika eneo la kumtumikia Mungu. Ninamuona rafiki yako mmoja ambaye alikuwa karibu na wewe.
Ndio.
Naona akisambaza maneno ambayo ni mabaya. Kutokea wakati aliposambaza maneno ambayo ni mabaya kwako.
Ndio.
Ninaona katika ile eneo la mahusiano kwako likivurugika.
Ndio baba. Ni kweli kabisa.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Umeshaolewa?
Nimeolewa baba na mume wa kwanza nikaachika. Nikaolewa na mwingine nikaachika.
Shida ilikuja hapa wakati unaimba nini?
Kwaya.
Wakati unaimba nini?
Kwaya.
Kwa sababu ninawaona sehemu mkiwa mnafanya mazoezi, sehemu ambapo kuna mti.
Ndio baba.
Kuna chini ya mti.
Ndio.
Mnafanya mazoezi chini ya mti.
Ndio baba.
Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Chini ya mti.
Ndio baba.
Ninamuona rafiki yako mmoja akisambaza maneno kwamba akisema ukitembea na kiongozi wa kwaya.
Ni kweli kabisa baba.
Kuanzia wakati huo maneno yalipoinuka kwako.
Ndio.
Nyumba yako ile ya kwanza ambayo ulikuwa nayo na mwanaume.
Ndio baba.
Na mume wako akasikia.
Ni kweli.
Akakuuliza.
Ni kweli kabisa.
Ukamwambia hapana.
Ndio.
Lakini akaamini. Lakini kile kitu hakikuwa cha kweli.
Ni kweli baba.
Hakikuwa cha kweli.
Ndio, haikuwa kweli.
Akaamini. Baada ya hapo chokochoko zikaanzia.
Ndio baba.
Chokochoko zikaanza.
Ndio.
Zikaenda zikaenda zikaenda. Ikafika sehemu ukasema inatosha ya mateso, ukaondoka.
Ni kweli baba.
Ukaondoka.
Ndio.
Haukukaa muda mrefu.
Ndio.
Ukapata mwanaume mwingine.
Ndio.
Yule mwanamke akaishi naye mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, na ukaondoka.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
You are too much, man of God. Papa Frank, Man of God, you are too much.
Sikiliza. Chanzo cha maisha yako kwenye eneo la mahusiano kuharibika ni ile sumu ya maneno.
Nisaidie baba.
Ni ile nini?
Sumu ya maneno.
Ni ile nini?
Sumu ya maneno.
Kwa sababu kuna mtu mwingine namuona akitaka kwenda kukuoa.
Ndio baba.
Huyu ni kama baba mmoja mrefu kama kuelekea weusi. Ana shati fulani ambayo ni kama draft draft na sura yake nyeusi. Namuona akichomekea.
Ndio baba.
Eh?
Ndio baba.
Ndio nini? Ndio nini?
Man of God.
Eh?
Nilikuwa naye kwenye
You are too much, Papa Frank.
Mlikuwa naye?
Nilikuwa naye kwenye mahusiano ikashindwana.
Lini mmeshindwana?
Sio muda mrefu.
Sio muda mrefu. Lini?
Ni kama mwanzo wa mwaka huu.
Mwanzo wa mwaka huu.
Ndio.
Mwanzo wa mwaka huu. Nikushangaze.
Ndio.
Nikushangaze.
Ndio baba.
Nikushangaze.
Ndio.
Nikushangaze.
Ndio.
Nikaenda. Mguu wangu kaendelea kwenda. Mguu wangu kaendelea kwenda. Na hii barabara ambayo inaenda namna hii. Upande wa kushoto.
Ndio baba.
Nikakutana na kijana mmoja ambaye ni kama vile namuona akifanya hivi breki breki. Juu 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 juu. Juu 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 juu. Alafu nikamwona anataka kukuoa. Lakini sasa huyo hapa atakuharibia malengo ya maisha yako. Sio muoaji, ni muuni.
Sawa baba, nisaidie.
Ni nani?
Ni muuni.
Nitakuwa nikuombea Mungu akupe mwanzo mpya.
Ndio baba.
Kwa sababu usipopata mwanzo mpya utakuwa mtu wa kutangatanga tu.
Nisaidie baba.
Utakuwa mtu afanyaje?
Wa kutangatanga.
Ndio kufanyaje?
Wa kutangatanga.
Maisha yako yamekuwa kama swala.
Ni kweli baba.
Maisha yako yamekuwa nini?
Yamekuwa swala.
Yamekuwa kama swala.
Kama swala.
Leo uko hapa, kesho pale. Ndio maisha yako yalivyo.
Nisaidie baba.
Chanzo cha maisha yako kuharibika ni maneno kwenye nini? Kwenye kwaya.
Nisaidie baba.
Kwenye nini?
Kwenye kwaya.
Nyanyua mkono wako juu. Sema Baba, waujua moyo wangu.
Baba, Waujua moyo wangu.
Natamani kukutumikia wewe.
Natamani kukutumikia wewe.
Lakini hichi
kiatu kimekuwa Kimekuwa kwazo kwangu.
kwazo kwangu. Ninaomba rehema.
Ninaomba rehema.
Naomba rehema juu ya watu.
Ninaomba rehema juu ya watu Waliosababisha maneno mabaya Na kuharibu maisha yangu.
waliosababisha maneno mabaya. na kuharibu maisha yangu. Naomba unipe mwanzo mpya.
Naomba unipe mwanzo mpya
wa mahusiano na uchumi.
Na uchumi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pokea mwanzo mpya. Pokea mwanzo mpya. Mwanzo mpya.
Prophetic information by the senior prophet of God, Papa Frank, you are too much, man of God.
Pokea mwanzo mpya katika jina la Yesu. Bwana akupe mwanzo mpya, akupe nuru yenye kuangaza, yenye kuangaza, yenye kuangaza. Giza nimeliondoa kwako. In Jesus mighty name.